Umechukua nyota yangu mwaka 2005 ili upate kuwa rais na ukashinda. Miaka 10 umetumia maisha yangu kwa utajiri wote, ni nyota ya mtu. Na ndicho wanachofanya hao watu. Sasa hivi unaona wanahangaika kwa machifu, kwa waganga. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaongea na Mungu wa Tanzania. Amen. Na ninakwenda kufichua siri ambazo watu wengi hawajui, na kila siku tunaendelea kufichua siri. Sawa. Naendelea kufunulia mafumbo ambayo wewe huyajui. Sawa. Amen. Kufunulia mafumbo ambayo wewe huyajui. Wametengeneza vikundi vitano viwe tarumbeta kwa ajili ya kutetea uovu. Hivyo vikundi vitano vitakuja kwa njia mbalimbali, yani ni watu watakuja kwa njia mbalimbali ili kushindana na wale watu ambao wanasema ukweli. Na vikundi hivyo mshaanza kuviona. Sasa leo mimi naongea na Mungu wa Tanzania ambaye umekuwa ukikokota nyota za watu ili kuendeleza maisha. Sawa. Na sasa hivi mwaka huu hakuna nyota ya mtu utakayochukua ili kuendeleza maisha yako. Nimesema mtahangaika sana kwa waganga, hamtakaa mfanikiwe. Siri ambayo nakufunulia leo, mwaka 2005 Mungu wa Tanzania aliiba nyota yangu na kwenda kuitumia na kumfanya awe mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2005. Mungu wa Tanzania aliiba nyota, alichukua nyota yangu mwaka 2005 ili apate kushinda, na sasa anahangaika. Sasa basi, mwaka ule ulifanikiwa, lakini wakati huu wa mwisho hautafanikiwa. Mbinu iliyotumika, yani kadiri tunavyozidi kufunua na kumsogelea ndivyo Mungu anavyozidi kufunua mambo mengi. Wakati ule nilipata matatizo makubwa sana, na aliyefanyika kama mlango, anasema adui wa mtu hatoki mbali. Aliyefanyika kama mlango kwa ajili ya kuiba hiyo nyota alikuwa ni jamaa mmoja, sitakutajia jina lake. Alikuwa ni dereva ambaye tunafanya naye kazi, sawa, ndio alitumika. Yaani alijikuta tu anawaza vitu ambavyo ni maisha magumu, nitafute nyota ya mtu ili nipate kazi nzuri, hivyo. Lakini ukiangalia maisha yake hayafanani na alichokifanya. Alichokifanya ni kikubwa kuliko maisha aliyonayo. Sawa. Na mambo hayo aliyafanyia Kongo mpaka kijiji nilionyeshwa wakati huo. Na kufunguliwa kwangu kulianza mwaka 2015 baada ya ile miaka 10 ya kuitumia nyota yangu kuisha katika uongozi wako. Mungu akaanza kunifunulia. Nikaanza kupiga. Kapiga wa kwanza, huyo jamaa ikarudi. Akainuliwa tena jirani yangu mwingine tena kwamba atake utajiri. Nafikiri ushasikia shuhuda. Atafute utajiri, apewe utajiri, lakini atapewa nyota yangu. Na yeye alikuwa anatumika kama mlango. Freemason anamtumia kama mlango, lakini Freemason unajua nyota ile ikishachukuliwa wao wataipeleka wapi? Kuna wanaenda kumpa. Kwa hiyo nikaanza harakati hizo. Mungu akanifunulia, tukaanza kupambana hapo 2015 mpaka 2020. Baada ya kufunuliwa yale yote na kukamilika, Mungu akaniambia unasemaje?
Umeshaujua ukweli, umeshauona ukweli, kafanye kazi yangu sasa. Akasema kweli nimeona. Na tukamshinda Mungu wa Tanzania, joka wa zamani. Lakini nikakwambia ila kwa mafumbo, na nikakwambia nimegonga mihuri kujua. Nikakwambia kuna watumishi ambao nimewaita ili kuwapaka mafuta, wakakataa. Nilikwambia, nikasema watu wanahitajika waende kwa Nabii Musa, mkakataa. Lakini leo tunafunuliwa mjumbe wa agano Nabii Musa, sanduku la agano. Yaani Musa ndio sanduku la agano lenyewe, ndio mjumbe wa agano. Leo tunafunuliwa Musa ndio wale mashahidi wawili tunajua, na leo tunafunuliwa ndio mwanamke mwenye jua na mwezi na nyota 12. Na joka wa zamani ndio huyo aliyeiba nyota mara ya kwanza, sasa anapambana tena. Amekuwa akifanya hivyo, akiiba nyota za watu, zingine hata azitumia, anazificha, anazifunga. Nikamwambia fungua hizo zote ulizozifungia na uzifungue, maana mimi ndio nimetumwa kuwafungua watu macho, kuwafungua watu katika magereza ya kufungwa, kuwatoa katika upofu. Nikamwambia zifungue. Mwisho, baada ya kuweka vikwazo, kuweka watu, kuweka wauaji, watekaji, vyote vimeisha. Mwisho akamwambia haya, achilia nyota za watu zote ulizozibeba, ulizozikokota na kuwatesa watu. Akasema, akawaambia watu wake kwamba sijui nikwambie, aliacha usia, akaacha usia kwa watu wake kwamba bwana, 1 2 3 1 2 3, ikiwa hivi fanyeni hivi na hivi na hivi. Nimechukua nyota yangu mwaka 2005 ili upate kuwa rais na ukashinda. Miaka 10 umetumia maisha yangu kwa utajiri wote, ni nyota ya mtu. Na ndicho wanachofanya hao watu. Sasa hivi unaona wanahangaika kwa machifu, kwa waganga kutafuta nyota za watu ili wapate nafasi ya kuendelea. Na sasa mambo mlioyafanya mwanzo, huu wakati wa mwisho hayatafanikiwa tena. Ubaya wenu na uovu wenu utakuwa mikononi mwenu wenyewe. Kwa hiyo leo nakufunulia siri kama nilivyokufunulia siri zile katika wale ambao wapo kwenye magrupu kwamba Adam ndiyo Nuhu, ndiyo Nabii Musa leo aliyekuja akatengeneza sanduku la agano na alikuja mara ya pili. Nikawafunulia hayo mambo, nikawaambia ule mji wa zamani wa Yerusalemu ulioondolewa ukaletwa mji mpya katika Ufunuo, ule mji wa zamani ni ile Yerusalemu ambayo Sulemani alijenga hekalu, Yerusalemu ambao uko duniani, uko pale Israeli. Na ule mji mpya ndio ule ambao ulishuka kutoka mbinguni, Yerusalemu mpya. Maana Yerusalemu wa zamani ukaondolewa ukashushwa Yerusalemu mpya. Nikaona Yerusalemu wa zamani ukiondolewa ukashushwa Yerusalemu mpya, ndio huo. Nikawafunulia Gogu na Magogu ndio kizazi cha sasa. Na hao Gogu na Magogu shetani akawadanganya ili wauvamie mji mtakatifu. Ndio hao wanaopambana sasa hivi, Gogu na Magogu wakishirikiana na mnyama anayekokota nyota za watu ili kuuvamia mji mtakatifu. Nimekwambia hivi, Nabii Musa ndiyo sanduku la agano, ndiye mjumbe wa agano, ndiyo mauti, ndiyo mwanamke mwenye nyota 12, na ndiyo mji mpya, na ndiyo Tanzania. Nimekwambia. Nimekwambia au sikukwambia? Kwa hiyo Tanzania wa zamani ambaye ni joka anayekokota nyota za watu Anatakiwa aondolewe ili aingie Tanzania. Unajua, unaelewa hiyo? Tanzania aliyetumwa na Mungu. Lazima Tanzania aliyetumwa na kuzimu, aliyetumwa na shetani, ambaye anatesa watu, anakokota nyota za watu, aondolewe ili Tanzania mpya aje. Na kuondolewa kwa Tanzania wa zamani au joka wa zamani ni sawasawa na Tanzania kuwa huru katika miaka 60 ile ya uhuru. Tanzania mpya inakuja, ile ya zamani inaondolewa. Unaelewa? Kwa sasa hivi ni vita ya Mungu na shetani, vita ya joka. Anahangaika kukokota, anamtafuta mwanamke mwenye nyota 12 kichwani ili kuchukua hizo nyota, ili kummeza huyo mwanamke, huyo mtoto ambaye anataka kumzaa, ili kuzuia unabii na utimilifu wa unabii. Ndio maana nikasema niliyowaambia wachague moja, wachague moja. Sawa. Niliwaambia wachague moja, mfanye nini? Mchague moja. Sawa. Na nyinyi ambaye mnamtegemea joka wa zamani, Ibilisi na shetani, ambaye anakokota nyota za watu, ambaye mnaishi kwa kutegemea kafara za watu, nyota za watu, kila siri itafunuliwa na kila kitu kitawekwa wazi. Mimi ndio mauti, ndiyo mjumbe wa agano, ndiye nabii, ndiye mwanamke nyota. Yaani vyeo vyote vya mbinguni viko hapa. Waziri mkuu wa mbinguni, jeshi la malaika wa mbinguni liko hapa. Sawa. Tanzania mpya iko hapa. Pigana unavyopigana, pambana unavyopambana, tetea unavyotetea huyo joka wa zamani, lakini mwisho wake wewe na joka, wewe na joka mtakwenda pamoja. So ulichukua nyota yangu mwaka 2005 na sasa unapambana kuichukua tena, hautafanikiwa. Kwa maana ile kazi ambayo Mungu amenipa nimekwisha itimiza. Nimekwisha itimiza. Mjumbe wa agano niko hapa. Uwezo wa kuiba nyota za watu, joka wa zamani. Sasa unainua, unatengeneza sheria na unatengeneza watu. Kama zile tarumbeta tano ndio unatengeneza na wewe ili kushindana na Mungu, lakini hautashindana na Musa. Kama Farao hakuweza kushindana na Musa, na ndivyo ilivyo na wewe na tarumbeta zako na mikakati yako na matukio yako unayoyatengeneza na watu wako unaowatengeneza na mazingira yako unayotengeneza. Unatuma watu kwenda huku na huku, unatuma watu kutengeneza kesi, watengeneze kesi za uongo. Yule nabii alinitapeli, yule nabii aliniibia. Si ndio unatengeneza watu? Yaani unatengeneza njia. Sasa mimi ndio mauti. Upo. Na ili mshinde Mungu wa Tanzania au joka wa Tanzania, niwaambie tu, lazima Mungu akuvishe vyeo vyote hivyo. Sawa? Lazima na wewe uwe Mungu ili kushindana na miungu. Kama wewe sio Mungu huwezi kushindana na miungu. Na ndio maana Musa alikuwa Mungu wa Israeli ili kushindana na miungu ya Misri ya Farao. Sawa? Na ndio leo Musa amerudi kama Mungu wa Tanzania, kama Tanzania mpya, ili kushindana na Mungu wa zamani, joka wa zamani. Mungu akubariki sana. Hayo mafumbo nimekufunulia, ukae unajua wanavyohangaika kwa waganga na kwa machifu, wanatafuta nyota za watu, kuiba nyota za watu. Mungu akubariki sana. Nikisema Mungu wa Tanzania ushamjua ni nani. Maana mafumbo Tumesema kwa mafumbo na tumeyafungua mafumbo baadhi, na mpaka sasa kama ni mtu akuelewa ushaelewa, sio mpaka tukutajie majina. Ushajua joka wa zamani ni nani na Mungu wa zamani ni nani. Nimekwambia mimi ndio mwanamke yule mwenye nyota 12 kichwani, na yule joka kokotaye nyota za wanadamu, nyota mbinguni, ndio yule mzee ambaye haishi kwenda ikulu kila siku, wakati kazi yake imeshaisha. Hivyo unaweza ukastaafu kazi kwenye kampuni alafu kwa unaenda kila siku kwenye kampuni kufanya kazi, unaenda kufanya nini? Kwa hiyo kuna mikakati mingine ya siri ambayo joka anaifanya na kuiendeleza, na kutaka kuiendeleza au na kutaka kuiweka. Sawa. Kwa hiyo leo nimekufunulia siri hiyo kwamba alitumia nyota, aliiba nyota, na yote Mungu alishanifunulia muda mrefu, lakini wakati ule aliponifunulia mwanzo sikupata kujua ilikuwa na maana gani mpaka leo wakati wa mwisho. Ila nilijua tu kwamba nilipaswa kuwa hapa, lakini sikuwepo kwa sababu nyota ilichukuliwa, lakini sikujua ni nani aliyechukua. Mchakato unaendelea mpaka tunajua aliyeiba na aliyechukua. Mungu akubariki sana.